Ni mzima huyo, afe saa ngapi? Ah, bonge la mdude hilo. Limeshiba limetulia mamba huyo. Hiyo ndio Kapiri Point hiyo. Mlima wa matajiri wa Mwanza.
Mama.
Unaambiwa kama sio tajiri Mwanza hujajenga Kapiri Point, wewe sio tajiri.
Kiasi hapa. Kiasi hapa. Mbona jamaa jenga hapo huyo? Mbona jamaa jenga hapo?
Kama mnaona ina parking, ina barabara, ina security, ina usalama wa kuweza kutosha, na baadhi za nyumba huko juu zina ma swimming pool za watu kuweza kuogelea. Ah, hamna lift. Ile barabara ile ya Ikulu ile imeunganisha na manyumba yote ambayo yanapatikana huko juu. Huku ndio watu wanatumia pesa, tumia pesa kuzoee. Nipo kwa ajili yenu, msiogope. Asante sana. Maridadi. Stone of these rocks here. This is the kissing stone. So I can to show you in the video on the kissing stone. You can wait. Stone inayopatikana ndani ya Gabalema hapa. To the island. Ikiwa tena ni Januari tena safi kama hivi, tarehe 1 mwaka 2025. Sisi tumeanza na utalii wetu na tupo na Chinese people. Safi sana. But the Nile fish, tilapia, yes, big like.
How big? How big?
Tunaiona speed boat.
Hiyo inakodishwa au vipi?
Inaitwa ya mna, hiyo ni abiria inaenda Ukerewe pia.
Hiyo boti ya Songoro.
Ya ni speed ya Songoro inaitwa MV Rafiki.
Nimeona gari yake ile pale.
Ya inaitwa MV Rafiki.
Okay, hao madakika ngapi hiyo?
Hiyo ni nusu saa mpaka Ukerewe.
Nusu saa.
Yes.
All right.
Inaenda Ukerewe na pia inapita watu 100. Okay. Ya ni speed boat ambayo iko kasi sana. Ndio inasababisha waabiria wengine
Okay.
ila pia kuna meli hapa kubwa inaitwa MV Victoria na pia kuna pia
Hiyo jana.
jana usiku.
Na hiyo
Hiyo hapo itaondoka mida ya saa 9.
nyingine ni
Mr. Joe, you enjoying Tanzania?
Yo.
Sasa kuna kenge hao hapo, monitor lizard. Hao naona kwa mbele yake hao. Muonyeshe vizuri kidogo waone.
Shawaona.
So madam, this is the monitor lizard. This one you can stay to the island. Or this island. Yes, monitor lizard. Hao ni kenge wanaopatikana kwa kubwa kubwa huku ndani ya hichi kisiwa cha Gabalema. Ni miongoni mwa vivutio vinavyopatikana huku. Na pia hichi ndicho kisiwa ambacho kinachoongoza kuwa na samaki wengi ambao wavuvi wengi wanakuja kuvua samaki huku. Na pia hata sisi tunakujaga kufanyaga fishing huku. Kwa hiyo tunakuwa tunakujaga ndani ya hichi kisiwa hichi cha Gabalema. Maanake tunategemea hapa.
Kwa hiyo kisiwa kimoja.
Chote ni kisiwa kimoja. Japo kwa kuwa watu ambao wameweza kuchukua hapa hivi au waliweza kubinafsishwa na serikali yao ni matajiri wawili ambao nitakuonyesha upande wa tajiri wa huku upande wa kwanza na wa kule upande wa pili. Wamegawanyishiwa, imegawanyishika katikati. Mwingine na upande wake huku, mwingine na upande wake huku mwingine. Gabalema. Yes. Na hapa hivi mbele kwenye huo mti mnaoona hapo, huo mti ni mti ambaye inapatikana ndege wazuri wazuri kama aina ya batamaji na ndege aina ya kingfishers ikiongoza na ndege wale nyange nyange. Hao ni miongoni mwa ndege ambazo zinapatikana huku visiwani ambao chakula chao kikubwa wanakula samaki na wadudu. Yes, lakini wanakaa nchi kavu. Ziwa tu linawasaidia kwa ajili ya kupata chakula na kuweza kupata maji na mambo mengine.
Yeah.
Lakini wanakaa nchi kavu. Wanakaa juu ya miti.
Like how
Umeona?
and
Wanajulikana kama cormorant hao, ndege weusi weusi hao. Lakini hao weupe au rangi ya zebra hao ni kingfishers.
common. Kingfishers and right.
Anaweza kuganda juu kama helicopter na kilenga kosi shabaha. Hao ni cormorant hao.
They're taking the shape of
Na hapo hivyo mbele kwenye mgomba mnaoona hizo migomba ni ndizi ambazo zimeamua kupandwa huku kisiwani, ambao wanaziandaa kama kisiwa hoteli zile zikija kukamilika, basi kama wageni wale watakao wanataka ndizi, basi ndizi zitakuwa zinafuatwa huku. Kama utakuwa ukitaka nyama ndizi inafuatwa huku, samaki ndizi basi inafuatwa huku, ambapo ni hapo hivyo kwenye hizo migomba mnazoona hapo za ndizi hizo. Lakini hao ni wavuvi ambao ni wadogo wadogo wanaovua samaki hapo kisiwani, kama mmoja wao huyo mnayemuona. Huyo anavua samaki aina ya tilapia.
My friend. Huyo.
Ehe, amekuja tangu asubuhi na hapa anaweza kuondoka jioni saa 10. Huyo yeye akai hapa kisiwani, anakaa kule nchi kavu kule kabisa. Boti yake inaweza kuondoka upande moja kuelekea upande mwingine, yani ng'ambo tu ng'ambo. Ambao ndio kama jinsi unavyoweza kuona.
Ni huyo.
Ni huyo hapa anatumia boti ya matete.
Kuja tuione
Kaboti kadogo zaidi.
Kwa hiyo tukitoka hapa ndo tunaelekea kwenye hivyo kisiwa.
Yaani hapa tuko kwenye hivi visiwa tayari. Ile tu kisiwa kingine cha upande wa pili chenyewe tutaenda kuionea kwa kule upande wa mbele. Ambao tukitoka sehemu ya kwenda kumuona mamba.
Ah,
Kwa hapa anavua samaki hapo. Alafu jioni anaondoka. Unaambia brother, jiji la Mwanza ni jiji linaloongoza kuwa na miamba mingi. Na pia ni jiji ambalo linaongoza kuwa na baadhi ya vivutio vya utalii vingi. Sema japo kwa kuwa tuko kama Zanzibar jinsi walivyo, kama Arusha jinsi walivyo. Kwa sababu sisi huko hatuna mbuga. Ila Serengeti ni karibu sana, sio mbali hapa na Serengeti. Kutoka Mwanza mpaka Serengeti sio mbali. Japo kwa kuwa sisi tuna zoo yetu ile ndogo ambayo ni National Park Saanane, ambayo ndio tunayo sisi hapa kama island yetu National Park. Lakini pia na visiwa vyetu kama hivi ambavyo tumeweza kuja huku Kabalema. Pia miongoni mwa visiwa vyetu vinavyopatikana huku ndani ya jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza linaongoza kuwa na miamba mingi sana, kama nyewe mnavyoweza kujionea hivi.
Mingi mno.
Hizi miamba mnazoona zimeanzia chini, usije ukajua labda kuna jiwe linaloelea juu. Jiwe limeanza, yani jiwe limekuja kabla ya maji, ya kwamba maji yamekuta jiwe. Mnapaona vizuri? Maji. Yes.